بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم، تلك آيات الكتاب المبين، نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, aya hizi nimezozisoma, aya sita, ziko katika au ndio mwanzo wa aya za Suratul Qasas, aya ya kwanza mpaka ya sita. Aya hizi zatuelezea habari za mapambano ya Nabii Musa na Firaun. Yanda asema tilka ayatul kitabil mubin, hizo ndio aya tunakuteremshia za kitabu kilicho wazi au kibainifu. Kisha tuambia natlu alaika min nabai Musa wa Firaun, tunataka kukusomea habari za Nabii Musa na Firauni bilhaqi liqaumin yu'minun. Na haya ni mawaidha kwa wale watu ambao wana imani, wataweza kupata masomo makubwa. Kisha ikatuonesha kwamba tatizo la anza wapi? Tatizo la anza kwa mabopari wanapopata satwa, utawala, wakalewa. Katika kulewa kwa utawala ule na nguvu zile, huenda wakajisahau, kama Mwenyezi Mungu anapotuambia katika Suratul Alaq, atuambia innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu henda akatusa mipaka. Tughyani ni kupita mipaka katika yambo, hata katika uovu kuna uovu, kuna na kupita mipaka katika uovu. Kuna mlevi, kuna na mtu ametusa mipaka kwenye ulevi. Kuna mwizi, kuna na mtu ametusa mipaka kwenye nini hivyo, yani kuna kadhaa. Sasa tughyani ni kutusa mipaka. Tuambia innal insana la yatgha arraahu istaghna, anapojiona amejikwasia. Kujikwasia ni vipi? Ana satwa mkononi, ana pesa, ana nguvu, ana watu msikiza, anenalo hufanywa. Hizi ni ulevi, na ndio mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa neema yoyote yenye mahusiano na satwa ni hatari sana, yataka umuombe saa zote asikusahauzishe kwamba wewe ni mja wake. Muhimu sana. Sasa Firauni alifika hapa, ndio Mwenyezi Mungu atuambia inna firauna ala fil ardh.
Min alulu. Alului hapa kwa maana alikuwa na satwa, alikuwa na nguvu, yani mkono wake ndio uko juu, atakalo huwa. Kisha katika mbinu moja ya watawala ambao leo yazungumzwa katika principles za kisiasa, Qur'ani imeizungumza kabla ya miaka 1400, ile inayotuambia divide and rule, sio? Siku zote ukitaka kuendelea kuwatawala watu, wagawanye, wagonganishe, kila mmoja amuone mwendani wake ndio nini, ndio adui. Wakati wanashughulikiana wao kwa wao, hawatakuwa na wakati wa kumuona adui wa kihakika ambaye wewe umewatawala. Kama leo Amerika inavyozifanya nchi za Kiarabu na za Kiislamu, wameweza kutengenezewa uadui wao kwa wao, na bila ya kuona adui wa kihakika kwao ni nani. Leo watu washerehekea kukomboa Syria kwa sababu wameitoa Irani Syria. Israeli ametukua ardhi zaidi ya Gaza mara kadhaa ndani ya Syria kutoka ikombolewe Syria, na watu wote wanyamee. Irani alikuwa ikutukua ardhi Syria. Irani ilikuwa yasaidia Syria, imepeka washauri wa kijeshi, husaidia kipesa, ikawa wataoneshwa huyu ni adui, alhilalu shii, waambiwa namna hiyo. Leo Israeli ako kwenye kilomita kadhaa na Damascus, na ulimwengu kimya, jihadi yote imepotea. Tuko tukichoka kusikia masikio yetu aya za jihadi. Hivi ndivyo wanavyotugawana. Inna firauna ala fil ardh. Baada ya kuwa na nguvu akatumia hiyo siasa ya divide and rule, anena wajaala ahlaha shia, akawajalia watu wake mapote mapote, yule Shia, yule Sunni, yule Mwarabu, yule Turki, yule Kurdi, yule kadhaa, na nyinyi mtazieta kwenu kwa maina yenu. Yeye upita kati. Wajaala ahlaha shia. Alipoweza kuwafanya mapote, sasa alifanya yastadhifu taifatan minhu, akitaka kumla mmoja mmoja humla wale wengine uketi kando. Leo Waarabu wameamka kwa statement ya nani, ya huyu maluni mwingine wa Israeli Netanyahu, kwamba Saudia watoe nafasi wawekwe watu wa Gaza. Ati sasa huo mkulu wa mkutano wa Waarabu mwaka na 500 watu wa Gaza huwao walikuwa hayawahusu nyinyi. Abdallah sasa hivi wa Jordan Malik hupita akivaa Pampers. Ukimwangalia maskini yasikitisha ile mukabala wake na Trump juzi Amerika, anavyotukanwa, anavyoambiwa maneno ni yale walokubali kudhoofishwa watu wa Gaza wakanyama. Leo waungwana watu wa Yaman. Nyinyi yule mliokuwa mkimshangilia wadhalilisha. Wewe Abdallah, si ndio uliochangia kuangusha mabomu ya kutoka Irani kwenda wapi Israeli? Airspace yako si ndio ilitumiwa kuwahami wa Israeli? Watu sahau mambo ya makayana tu, memory za Waislamu ni ndogo sana. Rudiani scenario ya kutoka 7 Oktoba, Waarabu walikuwa wapi, leo wafanywa nini? Yastadhifu taifatan minhum yudhabbihu abnaahum, ndivyo vile mlivyoona watu wakitindwa, wanawake wakidhalilishwa. Innahu kana minal mufsidin. Mwenyezi Mungu afunga sema Firauni, kama kuna mafisadi watakawawekwe katika top 10 katika historia ya mwanadamu, mmoja ni nani? Firauni. Na sijui Netanyahu mtamweka namba ngapi? Innahu minal mufsidin. Kisha Mwenyezi Mungu sasa, hapa ndipo mada yangu ya leo tarehe 15 Shaaban. Wakati hawa mabopari wanapofika kwenye kilele cha utawala, walipofika kwenye ile uluwan wastikbara, Wakati wanapoanza kutumia zile nguvu zao za kiutawala, kama mnavyoona walivyo na makeria na mandege na mabomu, na wanapotinda tinda watu, ruhu za wanadamu huvundika moyo. Kiri mkiyaona yale mambo yalikuwa yakifanyika Gaza, mambo yakifanyika Lebanoni, nini, mara nyingine utasikia watu wakinena maneno mpaka ya kutoka mipaka kidogo. Mungu mvipi? Maswali mengine utaona waulizwa mpaka yametoka mipaka. Lakini hii sera imekuwa duniani si mwanzo. Hamkuyaona Firauni alipokuwa akitinda watu na akidhalilisha watu, ulifikiri utawala wake hautaondoka tena? Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuondosha utawala wa Firauni kwa nani? Si kwa super power. Nyinyi nyote ungoja kutoke super power, sijui China ije iangushe Amerika, sijui Russia, hizo hakuna. Sababu hawa wote ni sampuli moja takriban. Mungu alimtoa kijana kwenye nyumba ambayo haijulikani hivyo, akaamrisha atoswe baharini, aokotwe, aingizwe ndani ya nyumba ya Firauni. Ni kijana wa kuyewa ndani ya Firauni, ndo alouangusha utawala wa Firauni, naye ni Musa. Kuna alitarajia hata Hamana siku alipokuwa asimama ajadiliana na Nabii Musa, alikuwa akimfanyia stihzai, wewe alam nurabbika fina walida, hatukukuyea wewe sisi, wewe jana kimekuya kimetupwa, hakina baba hakina mama, tumekusaidia, tumekutia nyumbani, tukakupa chakula na maziwa, wewe wataka kuangusha utawala wetu. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia ile mani ya Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu humpa mtakao, wakati atakao, kwa namna atakao. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum warithin. Twataka wale wanyonge walionyanyaswa, katika wale wanyonge patoke mtu awakomboe. Na ndio alivyotoka Nabii Allahi Musa, na ndivyo alivyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotuambia laqad manna Allahu idh ba'atha fihim rasula, angalia neno hilo hilo manna hapa, amenena wanuridu an namunna, twataka kuwafanyia man. Kule asema laqad manna Allah min alminna, na ni moja. Idh ba'atha fihim rasulan minhum, yani min al-ummiyin, min al-mustad'afin, akaja akawakomboa akawatoa. Wanumakkina lahum fil ard, na iko siku Mwenyezi Mungu asema tutamuonesha Firauna na Hamana wake ni nani mwenye power kwenye huu ulimwengu. Wanuridu an wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Ndugu zangu wapendwa, unwani ya khutba ya leo ni intidharul faraj, kwa munasaba wa siku hii ya leo ambayo nitakuja kuizungumza. Intidharul faraj inamaanisha nini? Inamaanisha kusubiri ufunguzi, wepesi, ile tunenao inna ma'al usri yusra, namna utakavyokuwa katika hali ngumu ikazibika milango yote, sawa katika mambo yako ya kibinafsi kama Muislamu au jamii, usikubali ipenyeze katika nafsi yako fikra ya kwamba hakuna siku mambo yale yatatatuka. Yaani kwa lugha nyingine, bado uwe na matumaini kuna faraja mbele, ima mbele ya karibu ama mbele ya mbali. Hili ndio nini? Na hii ni baadhi ya hadithi zimesema mujarradi wa kuwa na imani hiyo, wewe uko katika ibada.
Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama alivyopokea hadithi hii Sheikh Saduq katika kitabu chake Kamaluddin, ampokea Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, afdalu a'mali ummati intidharul faraj, amali bora za ummati wangu, amali bora zaidi katika ummati wangu ni hii hisia ya kusubiri faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nafikiri mkenda mkisoma katika zitabu za wanasaikolojia na wanajamii, mtaona leo asilimia ngapi matumaini yana mchango katika maisha ya mwanadamu. Mimi nitawapa mfano, tuatane na fujo liloingia ulimwenguni. Corona iko mpaka leo na huenda ikirudi, na watu kadhaa sasa hivi imewashika, hawajui kama wameshikwa na corona. Ipo yaendelea. Kitu gani kilifanya corona iue watu sampuli hii? Kama leo malaria iko na watu hufa kwa malaria, bali takwimu zasema watu wanaokufa kwa malaria duniani ni wengi zaidi kuliko waliokuwa wakifa kwa nini? Kwa corona. Kwa sababu ulikuwa ushatengenezwa psychological. Ukiambiwa wewe una corona, ile corona yenyewe hukupa ugonjwa asilimia 30. Ukiambiwa wewe una corona hukujazia 70, ukafa hapo hapo. Hususa ile environment walioitengeneza, wataka kutengeneza mapesa wakati ule, sijui kutengwa, watiwa kwenye rumu hapa peke yako, watu wakiingia wavee manguo, utafikiri ni wale malaika wayao kuhisabu mtu siku ile umetiwa katika siku ya kwanza kutiwa katika ufuko ile, si wale malakani almuwakkalani fala yukhifaka wala yuribaka, sile talqini kwambia yaka fa idha saalaka an rabbika wa an. Sasa wale wakiingia na yale minguo yao wamevaa na ile midude na nini, wewe hufa. Sasa maradhi yaweza kuwa yakupa wewe tu udhaifu wa asilimia 30, kukosa matumaini ikakumaliza wewe. Na mambo mengi ni waliyadhu billah, maradhi ya ukimwi. Kuna baadhi ya watu wameketi na maradhi hawajijui, siku walipoambiwa tu wewe unayo, ndio siku kabisa alianza kufa. Sasa mtu asione kwamba masala ni ya kimwili na dawa mpanadoli tu peke yake. Matatizo ya mwanadamu ya kimwili yana mchango mkubwa wa matatizo ya kinafsi. Juzi kwa mfuatene na jamaa rafiki yangu mmoja, ni tabibu yeye kwa haya mambo ya dawa za kienyeji, kamwambia kila zama na mambo yake. Haya maradhi ya mkuu wao ya wasiwasi, sijui siku hizi yankuwe ni nini, depression, sijui wankula stress, ni maneno ya kizungu tu, si kwamba alikuwa hakuna, ni kama nana iko kila siku, lakini alikuwa hatujui wankula wa menchi, sio? Siku hizi imekuwa ndio juice ghali mahoteli, na sisi ilikuwa kila nyumba kuna kijungu cha nana, sio? Hapa Amu, katika kila nyumba kulikuwa kuna keni ama debe imetiwa nana, tapakizi, kuna man fulani, na wazee wakipenda kuitia kwenye chai, lakini pale alikuwa hatujaambiwa sijui utaresha pressure, sijui ufanya kadhaa, mpaka tuwe tuambiwe kwa maneno ya kizungu. Sasa tumekuwa huenda kutoa tuza senti kuinunua madukani juice yake. Kwa hivyo haya maradhi yalikuweko zamani, maina tu, wakiamkua baridi yabisi, wakiamkua wasiwasi, sijui wakiamkua kadhaa, na matabibu wa kisaikolojia walikuweko kwa kadiri ya wakati ule. Ndio ile watu kenda kizunguliwa, tamwona mtu kwenda ati hawezi hawezi hawezi, akitoka watu kumzungua ametua. Sasa ila kuna alaka gani pale ya mwili wake na yale masomo? La, ile mawasiliano yake na ile Qur'ani na imani yake kwamba akisomewa Qur'ani psychological yamemprepare yeye kupoa. So huyo ana matatizo ya kisaikolojia, si mwili. Sasa kuna wenye kuzunguliwa, Kuna wenye kuandikiwa kombe, sio? Kuna wengine sijui wakimwendea shekhe sijui sharifu nsomea mai na mimi ninwe. Zile zote zilikuwa ni ishu za kisaikolojia na tulikuwa tukizipata bure ama kwa shilingi 50. Sasa nendani mahospitali ya saikolojia muangalie foleni. Wakati tumebadilika, lakini ile haijazwi. Namna kutakavyokuendelea hizi dawa, sijui kila siku kutolewa dawa mpya, kuna nafasi ya saikolojia itakuja kujazwa, ima na mganga ama na ustadhi ama na tabibu ama na mpaka mwisho. Sasa leo utaona watu wote wako kwa madaktari, appointment shilingi 5,000. Enda kunena na wewe. Ni nini maana ya kunena na wewe? Amekutibu nini akinena na wewe? Sasa kwa nini usikubali Mungu anene na wewe? Ukisikiza ile Qur'ani kama vile unavyomsikiliza ule mwana saikolojia. Mwenyezi Mungu anasema idha tuliyat wala watatma'innu alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub fa'lam annahu. Hivyo nao alaka leo, na nataka kuambia watu kuna nafasi, msinifahamu makosa, mkitoijaza itajazwa. Hakuna faragha katika dunia, hakuna. Mungu amekuwekea barnamiji za ibada. Moja katika malengo haya ni kujaza hiyo nafasi ya kinafsi. Unaposwali, unapoketi ukasoma dua, unapoketi sijui leo Hamisi ndio kusoma dua Kumail, sijui leo ndio kusoma kwa wale wengine ndio kusoma uradi wa Hadadi, sijui ndio kufanya kadhaa. Usiangalie mambo thawabu ya akhira, ni kuna nafasi fulani waijaza kwenye nafsi. Ukiiwata utakuwa kujazwa na mwana saikolojia. Ukiwa wewe uko busy tu, utakwenda kazi, nafsi kuna mahala haikujazwa, stress, ushikwa mkono na kupelekwa kumlipa mwana saikolojia 50,000. Kwa nini? Kwa sababu kuna nafasi Mungu amekuwekea barnamiji uijaze, hukuijaza itakuja kujazwa na nani? Na wengine. Kama hutaki kuijaza kwa dua, kama hutaki kuijaza kwa kuswali, kama hutaki kuijaza kwa kusoma Qur'ani, itakwenda kujazwa kwa maneno ya mwanasaikolojia na utailipia huku bure. Na ndio utaona kila ulimwengu ulioendelea, tafadhalini angalia nzuri, sitaki kupiga debe. Kila ulimwengu ulioendelea kimaisha ya kimada, mbio za kisenti, maradhi ya nafsi ni mingi zaidi. Kila ulimwengu ambao uko nyuma na ufukara, maradhi ya kinafsi ni kidogo. Kwa nini? Napenda munifahamu vizuri, sitaki kunena tuishi ni maskini ha? Kwa sababu mara nyingi ulimwengu wa maendeleo wa kunyima nafasi ya kujenga mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu, kuijaza hii nafasi. Wa uko very busy, very busy, very busy. Kiamka saa 10 ya alfajiri mpaka saa 6 usiku, wewe uendeme ulimwengu, hakuna hata nusu saa ya kuishughulikia nafsi. Ndio utaona leo katika miji mikubwa haya mambo yako kiasi kikubwa sana, hayaonekani. Na mkizisoma takwimu leo utaona nini. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo matumaini, kuishi katika hali ya matumaini ina mchango mkubwa katika maisha yako. Hata mgonjwa kitandani akikosa matumaini, dawa haziwezi kufanya kazi. Anapofika wakati akawa yeye ameshakata tamaa, yeye hufa tu, shida kumtibu, shida. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi za Qur'ani na hadithi kadha wa kadha, mara kwa mara akituhusia kwa njia mbalimbali tusikose matumaini. Mungu atuambia, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Atupa matumaini kwamba musisikie, dini ya Mwenyezi Mungu itashinda hata kama mushrikina wote ulimwenguni watakataa, itashinda. Yani kuweni na matumaini.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun. Tumepitisha ni kadha ya Mwenyezi Mungu katika Zaburi kabla ya dhikri kwamba hii ardhi mwisho watakuja kutawali waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matumaini. Na hadithi ni nyingi na aya ni nyingi. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia, qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Subirini, ng'ang'ana, ardhi ni ya Mwenyezi Mungu na mwisho atawarithisha. Na hapa ndipo tutakuja katika itikadi ya kungoja mkombozi mwisho wa maisha. Ni moja katika intidharul faraj, na ndipo pale sisi tunapomtaja Imamu zamani na al-Imamu al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu ash-sharif, tunasema ajjalallahu faraja, ndio hiyo intidharul faraj. Mungu aifanye haraka faraja hii. Na hii ni itikadi ya kubalika na takriban watu wote ulimwenguni, sio Waislamu, kila mmoja kwa sampuli yake. Hata Wakristo wanaamini kwamba mwisho wa ulimwengu kuna ukombozi, na Waislamu wote waamini kwamba mwisho wa maisha utadhihiri mja wa Mwenyezi Mungu mema ambaye atakomboa. Sasa ikhtilafu ni details, tafasili, amezaliwa hayazaliwa, atakuwa nani, ina lake nani. Na Waislamu kama kawaida yao hupigania zile midalasini na nini na iliki, mtea huyapatikana wala nyama. Penda mno kupigana kwenye tafasili, kwenye details. Ulikuwa kama wale waloketi jamaa watano hupanga mipango, maana sisi tunataka tumpindue huyu waziri, sawa. Wakapanga mbinu zao mpaka wakampindua kwenye mbinu taban, hakuyaanza mapinduzi, bali pamoja he, tukisha kumpindua mfalme atakuwa ni nani? Ule mwaka nena mimi, na waziri itakuwa nani? Ule kanena ni mimi. Wakagawanya nini, mwisho ule mwisho kama la, kwa nini uwe wewe siwe mimi? Ukaanza mjadala, wako kwenye karatasi upanga mipango ya kumuondoa waziri ha? Kwamba sasa leo utasimama kulia ama wewe utasimama kushoto. Leo ile nena ule, kwa sababu zamani wale wafalme wakiketi, kuna waziri usimama upande wa kulia na huwa power zaidi, sio? Kuna waziri usimama upande wa kushoto. Unaambia wewe utasimama upande wa kulia, anambia la, kwa nini usimame wewe upande wa kulia? Tasimama mimi. Pa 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 pa, kumeambatana kumeambatana, fujo fujo, watu wakitoka kunani, watu wameona ajabu, wakaenda karatasi na kalamu, wakafikiri kugawanya wirathi. Waambia hawa hupanga serikali watakayo kumpindua hii. Je, tumeelewana jamani? Ni vizuri sana. Sasa Waislamu tupenda sana swala. Swala leo ina message kubwa. Swala mzima ina nguzo. Nguzo ni nini? Kisimamo, kurukuu, kusujudu, kusoma Fatiha. Kuna Muislamu amepinga katika hayo? Ni mkeze kwenye mjadala, chanda kiinuliwa ama kisiinuliwe. Ainuao haina haidhuru swala, soinua haidhuru swala. Nyinyi mko kwenye mjadala, mikono ifungwe isifungwe, ifungwe wapi? Ule Muhammad Ghazali nafikiri, sio? Nafikiri ni Sheikh Muhammad Ghazali. Kuna bwana alimsimamisha ndiani, mmoja alikuwa katika mashehe wa Azhar, akamwambia kuna jamaa fulani hasali kabisa, hataki kuswali kabisa, hadi yake ni yani, huyu kuzie upanga kwenda atakapewe fatwa, enda akamkate kitwa kama kumkata mimi. Muhammad Ghazali akamwambia hadi yake ni umshike mkono ende naye msikitini. Sijui mmemwelewa jawabu lake. Yeye huyu amekwenda kupanga kuua, yani mbati, kuruke mbati yani. Kwa nini fulani haswali? Nani amregesha kwenye jukumu? Hii maneno yana uzito kwamba wewe hujafanya mchango wako kumkinaisha huyu kwenda msikitini.
Kuswali. Ndio akamwambia dawa yake, kamshike mkono mpeke msikitini afanye nini? Aswali. Leo wasoswali wangapi? Baina wasoswali na waswalio mangapi? Ni asilimia ngapi? Sitaki kutoa hesabu mimi. Nyinyi mkezie huku pijana hawa waswalio wengine nataka kutoana msikitini. Hakuna mchango wowote kufikiria kuwetwa wale wasoswali. Pijana simwambia ule alipoingia msikitini, ule upijana, ule ufunga mikono, ule afungi mikono, ule afuatwe, ule asifuate, ule aswalishe, ule watu tele nde hawaswali. Na hii inakuonesha wazi kwamba dini kwetu ni ushabiki, si dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo pana matatizo makubwa. Dini ni ushabiki, si dini ya Mwenyezi Mungu. Zaidi twashabikia mirengo kuliko kushabikia matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema, intadhiru lfaraj, subirini faraja, wala tayasu min rauhillah, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ahabba al-a'mali ila Allah azza wa jalla, amali zinazopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu intidharu al-faraj, ni kile kipindi uko kwenye dhiki, umebanika, wasubiri kwamba la, kuna faraja itakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Imani ile Mwenyezi Mungu akupa thawabu nyingi sana, na ile ndipo pale panapokuja tawakkul ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kisha anena walmuntadhiru li amrina kalmutashahiti bidamihi fi sabilillah, yule kweli aliyokaa kusubiri jambo letu, yani kudhihiri imamu, ni kama aliyeshika damu yake mkononi huko kwenye kupigana katika jihadi, yani thawabu zake. Naam, wakati umenisonga. Suala la kimsingi, intidharu lfaraji iko aina mbili, pia hapa pana shida. Wajua, matatizo makubwa ni fikra za kidini mzuri, lakini zaelezwa makosa, zatupeka kwenye matokeo ya makosa na tija zapingwa zile fikra. Na shida si kwenye fikra, shida ima imeelezwa makosa ama imetumika makosa. Moja ni fikra ya kungoja faraja, imeleta tatizo. Kuna watu wameamini al-intidhar maana yake ni kupakata mikono na kungoja. Yani mmoja katika wanazuoni apija mfano wa jahazi. Mungu awahifadhi watu walioko baharini. Mfano, mumeingia kwenye jahazi, watu wengi wasafiri. Mkifika katikati ya bahari kumetokea zimbunga nini, kumedangana dangana, kisha zimetulia. Mkitulia, pengine tanga limekatika, limefanya nini, limeanguka maini, hamkulipata tena. Mmekuwa hamui mfanye nini? Mwendapo hamuyui ni wapi? Sasa pale ndani ya jahazi kuna ndia mbili za kufanya. Mara kuna watu waweza kuamua, bana, tuiketieni hapa, tuiate jahazi tena, yale yatakaokuwa, tukifa kwa ndaa, tukifa kwa nini, mmoja mmoja tutatosana baharini mpaka ule wa mwisho wantani, au Mwenyezi Mungu aete faraja yake. Hiyo tunaita ni al-intidharu salbi. Hiyo wangoja faraja kwa Mwenyezi Mungu kwa mafuhumu ya makosa. Wengine wanena la, jamanini, ala kuna zitambi zitambi hapa, tusiketini, faraja itakuya. Kuna zitambi zingapi? Mathala sisi tuko watu 20, tukiziungaunga hizi haiwezi kuwa hata tanga la kutusukuma. Yawezekana vuani zitambi, halaangalia ishonwe hata kama kwa mia, kumetengenezwa tambara ingawa la tupeka, yani sobe msobe, kuna makasia, tiani makasia, angaliani angalia ndiani, tuvue samaki tule, tusife kwa ndara. Yani wako kwenye working na huku hufa mwe mmoja, au kukatokea faraja. Hawa watu wawili tofauti, approach tofauti hizi.
Hii moja tunaita al-intidharu al-ijabi al-banna, na hii ya pili tunaita al-intidharu salbi al-haddam. Kuna watu wakwambia ulimwengu umedangana, mabopari wametawala, watazende. Kuna na watu la, sisi tuamini kuna nguvu yaja ya Mwenyezi Mungu, lakini sio tuketi tu. Hata kama ni kijiwe na kirushwe, hata kama ni kibomu cha mkono na kifanye nini na kirushwe, kama vile leo wanavyofanya ndugu zetu Gaza na wapi. Sisi hatuamini kwamba ati jiwe lile ama kibomu kile ndio kitaleta ukombozi. Kama wewe uko kwenye fikra hizo ndio utajenga, kwani tumefanya vile kumekuwa nini? Lakini tuko katika ile fikra, sio tusarenda tuketini kwenye jahazi awe huanguka mmoja mmoja akifa. Na hii ndio anaoikusudia Imam Ali alayhi salam, asema walmuntadhiru li amrina kalmutashahiti bidamihi fi sabilillah. Ndugu zangu wapendwa, tarehe 14 kupambaukia 15, ambao leo ndio tarehe 15 Shaabani, ni katika usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, sio jana, na ni katika masiku matukufu, na moja katika utukufu wake kwa imani yetu, hasa wengi katika maulamai na baadhi ya ulamai hata wa ahli sunna wako wenye itikadi hii kwamba imamu ashazaliwa na alizaliwa katika usiku huu wa Lailatun Nisfi min Shaaban al-Mukarram, Imamu Zaman al-Imamu al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma kun liwaliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul وبقوله صفاء قلوب الذاكرين وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.